Kuwa na tumbo hii albitna, mtu kujaza tumbo inasababisha maradhi, inamfanya mtu kuwa mvivu, hawezi kutekeleza wajibu wake, hawezi kuinua mguu, anahatarisha afya yake. Maradhi mengi anamwangalia hivi, anataka kumvamia tu, kumbe hajui yeye. Ndio unamuona Mtume sallam akawa number 1 katika kuchunga afya yake. Ndio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, namalizia hapa, Mtume anasema salullah al-afwa wal afia fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairan min al-afia. Muombeni Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu jamani, na muombeni Mwenyezi Mungu awapeni afya, awape afya. Kisha Mtume akasema, kwani mmoja wenu hajapewa baada ya imani, baada ya yaqin, jambo bora kuliko afya. Afya ni baada ya imani. Wewe umekuwa Muislamu, umezaliwa ndani ya dini, hiyo ni neema kubwa kuliko yote. Kinachofuata ni afya yako. Afya ni bora kuliko mali. Afya ni bora kuliko nyumba yako. Ndio unakuta baadhi ya watu kwa sababu ya maradhi yuko tayari kulazwa ndani ya ward na watu wasiowajua mwezi, miezi, mwaka, kwa sababu ya kuitafuta nyumba yake, kwa sababu ya kutafuta afya yake anaiacha nyumba yake. Kwa hivyo sisi tufanye wajibu wetu Waislamu. Fanya mazoezi, kimbia, toka, nenda, mke wako, watoto wako walishe vyakula vizuri, wacha hizi vyakula vya madhara, alafu tumwachie Mwenyezi Mungu, na kila mara tumuombe Mungu. Na miongoni mwa njia ya kuichunga afya na Muislamu ni kumuomba Mungu atulindie afya yetu, kama Mtume akimwambia Mwenyezi Mungu mara tatu asubuhi na mara tatu baada ya asri au kabla hajakwenda kulala, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Mwenyezi Mungu nakuomba unipe afya katika mwili wangu, unipe afya katika masikivu yangu, masikio yangu, katika macho yangu. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Na miongoni mwa njia ya kulinda afya ni kuswali salati duha, swala ya duha, hata kama ni raka mbili. Mtume ameeleza katika hadithi ambayo ni refu, sina nafasi ya kuelezea. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam.